Habari, naitwa Dr. Hussein natokea Royal Polyclinic kwenye kitengo cha huduma ya afya ya kinywa na meno. Leo hii tutakwenda kuzungumzia huduma ya afya ya kinywa na meno, lakini kwenye kinywa tutakwenda kuzungumzia kiungo muhimu, moja ya kiungo kwenye kinywa ambayo ni meno. Kwa hiyo kabla hatujazungumzia huduma ya afya ya kinywa na meno, niwakumbushe tu kwamba kung'oa ni sehemu ya matibabu ya kinywa na meno, lakini ni matibabu ambayo ni ya mwisho pale ambapo unataka kufanya huduma ya kinywa na meno. Ni huduma ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kung'oa si solution peke yake kwamba eti ni lazima ung'oe au ndio huduma ambao unaona kwamba ni ya karibu sana ya kufanya hivyo. Hapana. Kung'oa si suluhisho peke yake kwamba ni matibabu peke yake ambayo unaweza kuyafanya ukawa umeondoa tatizo, au labda ukaona kwamba kung'oa ni matibabu elekezi tu kwamba kutoka nyumbani unasema uje kung'oa. Hapana, bali kuna hatua za awali. Kung'oa ni hatua ya mwisho kabisa kwenye matibabu ya kinywa na meno, kwa maana kwamba jino linapotoboka unaweza kulitizama na kutumia x-ray kuangalia kwamba hili jino limepata infection au limeathirika mpaka kwenye tabaka gani la jino, kama tunaweza kuziba kawaida au tunaweza kufanya root canal. Kwa hiyo ushauri wangu kabla tujaendelea mbele ni kwamba unapopata shida ya kinywa ya meno usikimbilie tu kung'oa, bali jitahidi kufanya uchunguzi, kwenda kumuona daktari. Daktari atalitizama, atakushauri kwa matibabu zaidi au kwa matibabu ya awali kabla kufikia huko kung'oa. Kama kuna ulazima wa kung'oa, basi daktari atalitoa, lakini kabla hapo kuna matibabu ya awali kufanyika. Lakini pia kama jino linakuuma usiku, naweza kufanya matibabu ambayo yanaitwa root canal treatment. Hii root canal treatment ni kuua mzizi wa jino au ni kusafisha mzizi ya jino, labda kwa lugha ambayo kirahisi kuweza kuelewa, ni kusafisha mzizi wa jino, kudisconnect ile jino, kutoa kihisishi ambacho kinasababisha maumivu, na baadaye jino lile kulizibwa kwa hatua ya awali, lakini unafanyiwa follow up kuangalia jino je linaendeleaje. Lakini pia ni kwamba unapofanya matibabu ya root canal yatakusaidia jino lako uendelee kulitumia na usiweze kulipoteza. Kwa hiyo kuna magonjwa ya fizi. Haya magonjwa ya fizi kwanza yanasababishwa na kuathirika kwa fizi kutokana na kitu kinaitwa calculus. Calculus ni tabaka fulani hivi ambao unaliona linaota kati ya fizi na jino. Kati ya fizi na jino kuna kitu kinaganda kama simenti fulani hivi. Mtu mwingine anaona kama labda ni sehemu ya jino, lakini ile ni tabaka ambalo limejitengeneza kutokana na uchafu ambao umekuwa umekithiri kwenye meno au umekithiri kwenye kinywa. Kwa unaenda kujitengeneza taratibu mpaka inafika hatua zile fizi zinapata infection. Na inapofikia hatua hiyo, kuna muda mwingine unakipiga mswaki unahisi damu inatoka, au unakuta muda mwingine unaona kama jino linazidi kuwa refu. Ile inatokana na wale bakteria wanashambulia fizi. Wanaposhambulia fizi, mwisho wa siku wanakwenda kushambulia mfupa wa taya au mfupa ambao umeshikilia jino. Kwa hiyo unaposhambulia mfupa ule, na maana ni rahisi jino kulegea. Na jino linapolegea unakuta unakula kitu kigumu tu, unakuta jino limetoka lenyewe tu bila kung'olewa. Kwa hiyo hiyo ni hali ambayo inasababishwa na bakteria ambao wanashambulia fizi, lakini baadaye wanashambulia mfupa wa taya kupelekea kwamba jino halina nguvu, yani jino linakuwa legelege. Kwa hiyo ni vyema pia tukatambua umuhimu wa kusafisha kinywa, wa kuenda kwa daktari wa kinywa na meno akufanyie check up, ajue kwamba kuna tatizo gani katika kinywa chako kabla haijakufikia hatua ya kung'oa meno yako, kupoteza meno yako, au tatizo lisije likazidi mapema. Daktari anaweza kukushauri kwamba ni kitu gani ufanye. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kwa daktari wa kinywa na meno kumwona dentist ili kusudi aweze kufanya check up ya kinywa chako, Akutizame kama kuna jino ambalo limeshaanza kutoboka lakini haliumi. Akutizame daktari kwamba labda kuna infection yoyote au kuna kitu ambacho hakitakiwi kuwepo mdomoni, kwa maana labda kuna caries ambayo imeshaanza, hiyo caries itakuwa ifanyiwe matibabu, aidha izibwe, au labda fizi imeshaanza kutengeneza infection, ni kitu gani ufanyiwe ili kusudi kuepuka hiyo hali isiye ikawa kubwa zaidi baadaye. Kwa hiyo umuhimu wa kufanya check up ni hivyo kwanza, ili kusudi kufanya matibabu au tuseme kwa lugha rahisi, yani kuepuka, yani tunasema kwamba kinga ni bora muda mwingine kuliko tiba, kwa maana usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa hiyo ili kuepuka madhara makubwa zaidi ni vizuri kumwona dentist mara kwa mara, at least hata kwa miezi 3 au miezi 6, ili aone ni jinsi gani anakusaidia, anakushauri kwenye ile tatizo ambalo analiona kule kwenye kinywa chako. Kwanza niseme kwamba karibuni sana Royal Polyclinic kwa huduma zaidi ama kwa huduma ya afya ya kinywa na meno. Elimu za mitaani tusizifuatilie sana kwa sababu zinakupa imani mbaya kuhusiana na kinywa na meno. Watu wengi sana wanatatishana mitaani huko kwamba meno hivi, meno vile, au kiziba, sijui kuna hiki, kuna hiki. Daktari wa meno ndio anafahamu. Daktari wa kinywa na meno anayo kushauri juu ya huduma ya afya ya kinywa na meno na tatizo ambalo unalo. Kwa hiyo elimu ya mitaani tusikamate sana, kwa sababu muda mwingine inatupotosha, inatufanya tuogope, inatufanya tuchelewe kwenda kwa daktari wa meno mpaka inafika hatua unapata kesi kubwa zaidi. Kwa hiyo niseme karibuni sana kwa huduma ya kinywa na meno. Huduma tunazitoa kwa ukamilifu mkubwa, lakini kwa uangalizi mkubwa, kwa uelewa na haraka zaidi. Kwa hiyo ni vyema ukaja Royal Polyclinic kwa huduma ya afya ya kinywa na meno, kung'oa, kusafisha, kuziba meno bandia na huduma zote zinazohusiana na huduma ya afya ya kinywa na meno, all service. Kwa hiyo ni vyema ndugu zangu mkakaribia ili kwa huduma bora zaidi, lakini pia huduma zetu tunazitoa kwa uangalifu mkubwa na kuelewa mkubwa. Karibuni Royal Polyclinic, asanteni sana.